Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe na.
Ndio tafsiri yake. Namba 3, maneno haya mnayoyasikia sio yangu mwenyewe, bali ni ya Baba aliyenituma. Yohana 14:24. Mstari unaofuata. Angalia mstari unaofuata. Maneno haya mnayoyasikia si yangu mwenyewe, bali ni ya Baba aliyenituma. Yohana 14:24. Anasema hivi, mtu yeyote asiyenipenda hayashiki maneno yangu, na maneno niliyowapa si yangu, bali ni ya Baba aliyenituma. Maneno yangu niliyowapa sio yangu, bali ni ya Baba aliyenituma. Yesu mwenyewe anawaambia, sikilizeni, nahubiri mnanielewa, nafundisha mnanielewa, mpaka watu mnashangilia, mnafanyeje? Ngoja hapa, sio neno langu hili. Nimeagizwa na Baba. Haya sio maneno yangu, ni maneno ya Baba. Yesu hakutaka kuchukua utukufu wa Baba. Na hii inatufundisha sababu ni watumishi pia. Hata kama watu wakishangilia, amen, amen, mchungaji Bwana nimebarikiwa mno na neno. Mungu akubariki sana. Usivimbe kichwa, sio neno lako. La nani? La Baba. Unawaambia saa hiyo hiyo, unasema Mungu abarikiwe, Mungu atukuzwe, kwa sababu ndiye ambaye amekuhudumia, sio mimi. Mimi ni mwanadamu kama wewe. Mimi ni kama wewe, ila nimetumika tu. Nimetumika tu. Na ndio maana unapotumiwa na Bwana, wewe kama chombo kinakuwa cha heshima. Si ndio hivyo? Ngoja nikwambie kitu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kwenye ile 14:23 anasema kwamba Mungu atakuja kufanya makao kama ukimpenda na ukilishika neno, atakuja kufanya makao kwako. Sasa ambacho kinatokea sana, watu wanachanganya. Watu wanachanganya. Uwepo wa Mungu unapokuwa umeshuka, nguvu za Mungu zinapokuwa zimeshuka, watu wakafunguliwa, watu wakahudumiwa, ule unakuwa ni uwepo wa Mungu umeshuka. Na ule uwepo unaweza baada hapo unaweza ukaondoka. Na ndio maana ukitaka kuelewa kwamba ndani mwako neno halimo ila kuna uwepo wa Mungu umekuja. Sasa hii nikiwa nafundisha hivi, unaweza wengine wameshaanza kuweka mikakati, yani nikitoka hapa nitasoma kitabu cha Mathayo chote, naanza kusoma neno, ameshaanza kuweka mikakati. Kwa nini unaweka mikakati? Kwa sababu pana uwepo wa Bwana. Tumeelewana? Sasa ngoja nikufundishe kinachoenda kutokea. Kinachoenda kutokea huwa ni hivi. Unapokuwa unapokea, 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 kama utaenda kulifanyia kazi, ukisema unaenda kushuhudia au utawaleta watu kwa Yesu au utaenda kusoma Biblia, unaanza kuweka na mikakati. Akina Madamu Aponya wameshatufundisha, wanafundisha Biblia kila Jumapili, wanafundisha sura moja baada ya nyingine, na wanapewa na homework watu, hebu mkasome hapo. Nataka nikudhibitie, kuna wengine wakifunika hapo wakisema amina hawaendi kusoma, hawasomi kabisa, hawasomi kabisa. Kinachotokea unapokuwa kwenye uwepo wa Bwana unajaa, moyo wako unafanyeje? So una chupa ya maji imejaa, umejaa, yaani umefuru kabisa. Na hapo ndo sahihi unaanza kuweka mipango na mikakati, yaani kuanzia leo Jumatano sikosi kwenye ibada, yaani Ijumaa sikosi kwenye ibada, yaani kuanzia leo nitakuwa na wahi kanisani. Kwa nini? Umejaa. Yaani kuanzia leo nitakuwa naomba, nitakuwa naomba mno. Umejaa. Umejaa na nini? Na uwepo wa Bwana. Wa wapi? Wa muda huo wa saa hii hapa. Tumeelewana? Yaani unasema yani kwa kweli nitakuwa naomba, nitakuwa nasoma neno la Mungu. Wangapi ishawahi kutokea hiyo? Ishawahi kutokea sio hivyo? Mipango mikakati katika uwepo wa Bwana. Hiyo ni mipango mikakati katika uwepo wa nani? Sasa kinachokuja kutokea ni kwamba ukitoka kwenye uwepo wa Bwana, kama huna neno, kinakuja hiki. Nitasoma kitabu cha Warumi. Unaona kinachotokea? Ule uwepo unafanyeje? Unafanyeje ule uwepo? Unafanyeje uwepo? Unafanyeje uwepo? Unaondoka na sasa hiyo unasema nitasoma hata kesho. Yaani hata kesho nitasoma tu. Wiki bado ipo. Bado uwepo unazidi ku yaani nitasoma hata Jumatano wala haina shida. Uwepo wa Bwana unafanyeje? Unazidi kuondoka, unazidi nitaomba, tunaseti ala wala unapeleka mkono pale, unaizima, nitaomba kesho Bwana ala mnisamehe. Leo usiku sitaomba hivi. Uwepo wa Bwana unafanyeje? Unaenda, tunaenda. Jumatano nakuja kwenye ibada, unairisha, unasema nitakuja hata Ijumaa bado ni siku hiyo. Uwepo wa Bwana unafanyeje? Mwisho wa siku kama hautaziba ya mapengo hayo, ona kinachotokea unafanyeje? Inafika Jumapili, mbaya zaidi Jumapili hujaja tena, imeisha.
Kuja ifike mwezi mzima hujahudhuria ibada. Tukikuona, tukikutana wewe, umeshakuwa nini? Umeshakuwa nini? Yaani ni dhaifu mpaka unatuogopa ukituona, kwa sababu umeshapinda pinda kule. Kwa hiyo tukikuona ndio sasa unafanyeje? Unajificha kwa watu. Umeisha. Umeelewa hiki kitu wapendwa? Kwa sababu gani? Umeshaisha, si chochote tena. Yaani shetani akija tu. Shetani akija tu ni kufanya tu hivi, wewe toka hapo, sogea hapo. Hauna ubavu. Hauna ubavu. Ndio saa hiyo hata ukisikia kapaka kana kuanza kwenye bati, nyao nyao kara kara kara, unasema hey, Mungu wangu. Hauna kitu hadi paka unaogopa. Ndio saa hiyo hata kutoka nje huwezi kutoka nje usiku, unaogopa. Mara katokea ka upepo kapulize, shua shua, unasema hey, amekuja, hey, kwa jina la Yesu. Hata kwa jina la Yesu yenyewe moyoni mwako ulishawahi kulala unakemea, afu baadaye hapo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hey, kwa jina la Yesu. Yaani wewe mwenyewe ndani mwako hamna. Unakabwa, hey, kwa jina la Yesu, wanakaba tu, hey, kwa jina la Yesu, mpaka sauti inaisha yenyewe, kwa jina la Yesu. Unakabwa, unakabwa, unatoka pale jasho limekutoka, unakurupuka. Yani kwa kweli, yani kwa kweli. Power no, yani hakuna kila kitu. Ni kopo. Ni kopo. Kwa hiyo wakija wakabaji wakija, nenda kwa fulani. Hata wakiwa wanafanya mazoezi ya uchawi, wanakuja kufanyia mazoezi kwako. Yaani kale ambao kanaanzaanza kale kanakuja kwako, kana kukalia. Kana dukaruka pale pale kwenye tumbo lako. Unaanza toka, toka kanguvu kapo kapo kidogo. Toka, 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 toka. Unakubali matokeo. Power. Hauna nguvu. Lakini ukiwa na nguvu, ngoja nikwambie kitu. Ukiwa na nguvu, akija kwako anakukaba, anasema wewe kwa jina la Yesu. Yaani ndio sasa hiyo hiyo anakimbia. Moto, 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 moto. Wewe moto, moto. Nishawahi kuona mtu alikuwa anakemea pepo. Anachukua Biblia, anachukua Biblia, wewe toka. Toka kwa jina la Yesu. Siku moja mama alikuwa ananishuhudia, kuna maeneo fulani tulikuwa tunakaa. Sasa yule jirani kumbe kwa jirani akawa amelipungua na pepo. Sasa kuanzia usiku saa 6 watu wanaomba tu. Wanaomba kwa jina la Yesu, mwachie sasa huyu. Mwachie. Mwachie. Sasa naomba maji. Leta maji, leta maji haraka haraka. Kunywa, kunywa, kunywa. Sasa imefika mchana, mama akasema, hebu ngoja nikaangalie kwa kwanza. Mbona hii imekuwa nani? Vipi kuna shida gani hapa? Anasema yaani nakwambia hao watu toka jana usiku saa 6 hawajatoka pale. Mara inawacheka. Hey, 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 hey. Wewe. Mama alifika pale akasema kwa mamlaka ya jina la Yesu na kukemea haya, toka! Toka kwa jina la Yesu. Akafungula yule mama. Umefanyaje wewe? Imekuwaje kuwaje? Sasa ngoja nikwambie, unaposikia mtu anasema toka kwa jina la Yesu, imemgharimu. Yaani kabla hajasema toka kwa Yesu hadharani, alikuwa private, alishaisema huko private. Si unaelewa eh? Yaani alishajichimbia huko private, alishatafuta power. Ana power ya kutosha. Kwa hiyo anakuja anasema wewe nakuamuru kwa jina la Yesu ondoka. Pepo inapiga kelele. Na kwa toka, toka, toka. Nakumbuka siku moja kanisa ambalo nilianzia kusali, mama ni shahidi. I say mapepo yalikuwa yanalipuka mno. Yaani kunafika kipindi nakumbuka tuliwahi kukemea pepo na yule mchungaji akasemaje, Aloyce, yani hapa nyewe mtakemea mpaka jioni. Mtakemea mpaka jioni. Unajua kilichofanyika ni nini? Ilibidi tunakemea, tunaomba mpaka maji ya kunywa, tunaletewa maji ya kunywa, tunakunywa. Tunakunywa, tunaliangalia. Nikikuangalia nini naanza kucheka. Waone wanakunywa maji. Wamechoka hao. Ikafika kipindi mpaka tunanunua na chakula, tunakuja tunakula. Sasa wakati unakula ndio linanyanyuka. Hey, mnaacha pembeni kwa. Hey, toka. Hey. Yaani ile ilikuwa inatutia hasira. Tunaenda kutafuta uso wa Bwana. Tunaenda kutafuta uso wa Bwana.
Bwana tusaidie sana. Si kama yanaelewa haya eh? Ndicho ambacho huwa kinafanyika. Ndicho ambacho huwa kinafanyika. Sasa jambo la nne la mwisho anasema mimi sikunena kwa nafsi yangu, bali Baba aliyenituma ndiye aliyeniamuru niseme nini na jinsi ya kusema. Wow. Wow. Yes, na jinsi ya kusema. Angalia, mimi sikunena kwa nafsi yangu, sikusema kama mimi, bali Baba aliyenituma ndiye aliyeniamuru. Angalia, aliamuru nini? Aisee, napenda sana hii. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, daka hii, idaki hii, mimi nisaidie mno. Anasema hivi, aliyeniamuru. Umeona? Kwa hiyo hata hiki cha kusema Mungu anatuamuru tukiseme. Mathalan, mimi kwenye maandalizi yangu ya hili somo sikuwa nimeweka huu mfano. Sawa eh? Sikuwa nimeweka kabisa. Ila wakati nafundisha nimeamuriwa niseme hivyo. Kwa hiyo kuna namna mwingine, kuna mtu ambaye hapa amepokea hili fungu lake. Kwa sababu Mungu alijua kwamba kuna mtu ambaye amekwama hapo, kwa anahitaji hiki kitu. Ndio maana ameniamuru nitoe mfano na nimeutoa, na kuna mtu ambaye amepata package yake. Kuna mtu ambaye imemuinua, kuna mtu ambaye imemsaidia. Haikuwa kwenye nini? Kwenye notes zangu hapa, lakini nimeamuriwa. Na ndio maana Yesu anasema hivi, bali Baba aliyenituma ndiye aliyeniamuru. Ndiye anayeniamuru. Anaamuru afanyeje? Ananiamuru niseme nini? Wao. Niseme nini? Niseme nini? Nini ambacho natakiwa niseme? Nini ambacho sitakiwi kusema? Ananiamuru. Lakini anasemaje? Anasema hivi, na jinsi ya kusema. I love this. Na jinsi ya kusema. Na jinsi ya kusema. Change version. Na jinsi ya kusema kwamba niseme nini na namna gani niseme. Unaweza ukawa na kitu cha kusema ila usijue namna gani ya kukisema. Kuna mtu amedaka hapo. Unaweza ukawa na kitu cha kusema ila namna ya kukisema usijue. Unaweza ukawa na ujumbe mzuri lakini namna ya kusema usijue. Ujumbe ule ule mwingine akiufundisha unasema I see, amefundisha vizuri mno. Namna ya kusema. Na ndio maana watu tunaomba sana ya kwamba Mungu akupe cha kusema na namna ya kukisema. Yaani ujue cha kusema lakini ujue namna gani ya kukisema. Namna gani ya kukisema. Angalia anasemaje? Niweke change version, nimesha change. Niweke. Yes. Na aha, niweke. Yohana 12:49. Nimenogewa mpaka sijataja kifungu. Yohana 12:49. Wow, I love this. Hii naipenda sana. Niwekee ESV. Angalia, angalia. For I have not spoken on my own authority. Sikuyasema haya kwa mamlaka yangu. Sikuyasema haya kwa mamlaka yangu. Kwa sababu kile alichokuwa nakisema kilikuwa na mamlaka. Lakini sema sikusema haya kwa mamlaka yangu. Lakini but the Father who sent me has himself given me a commandment. Ameniamuru what to say. Niseme nini? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana kwa watu wako? Anampa. Halafu and what to speak, na namna gani ya kukisema. Namna unapewa ujumbe wa kusema na namna ya kusema. Sisi tumepewa, tunaelewa hapo eh? Unapewa ujumbe na methodology kwamba huu ujumbe useme hivi, huu ujumbe useme hivi, huu ujumbe panda. Ushakuona na mtu anahubiri anahubiri, bado unaona anapanda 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 anapanda, ameambiwa aseme kwa kupanda, au wakati mwingine anafanyeje? Anashuka. Namna ya kusema, namna ya kusema. Sisi tumeelewana eh? Au wakati mwingine unajikuta anasema katika hali ambayo ni ya upole kweli, ukimwangalia usoni sio mpole, lakini ghafla anavaa vazi la upole, anasema lile neno kwa upole. Namna ya kusema, namna ya kusema, cha kusema na namna ya kukisema. Bwana Yesu atusaidie sana. Tafsiri ya neno anasemaje? Angalia hapo tafsiri ya neno. Haleluya. Wow. Kwa maana sisemi kwa ajili yangu mwenyewe, bali Baba aliyenituma aliniamuru nini cha kusema Nini cha kusema na jinsi ya kukisema. Mungu akupe neema upate cha kusema na jinsi ya kukisema. One day, siku moja ilikuwa ni kazini. Ilikuwa ni kazini. Nafikiri kuna mtu nilikuwa namshirikisha, ilikuwa ni Tobela, sikuwa nani, sikumbuki ilikuwa ni nani. Ilikuwa ni kazini. Na of course siku hiyo tulichelewa, wana hali ya hewa haikuwa nzuri, tulichelewa kazini. Karibia 90% tulichelewa. Tukakuta mkuu pale amefanyeje? Amekasirika. Na ni halali yake kwa sababu ni kiongozi, is a leader. Sisi tumeelewana eh? Sasa unajua una saini pale na kuangalia, unaona jicho lalo kuangalia ni la alert, usirudie. Hasa ni moyoni, lakini amekuangalia hivyo anasema hapa ameniambia ni hii hajaipenda hii. Sisi tumeelewana eh? Angalia. Sasa hiyo nikapata cha kusema. Nikapata cha kusema. Nikapata cha kusema. Nikapata cha kusema kwa moyo wa unyenyekevu. Kwa moyo wa unyenyekevu. Unajua nilivyozungumza kwa moyo wa unyenyekevu ilimbusi kumjengea furaha ndani ya moyo wake. Unaelewa hicho kitu eh? Unaelewa hicho kitu eh? Ndio maana wakati mwingine unapopata cha kusema na namna ya kukisema huwa kinaleta reconciliation, huwa kinaleta ladha, huwa kinaleta kitu fulani, kina kitu kinajengeka. Lakini ukiwa na ushawahi kuona mtu ana cha kusema tu, ana cha kusema tu, ila namna ya kusema hana. Anaweza kaongea kwa ukali mpaka wewe mwenyewe ukabaki unashangaa, unasema hii maana yake ni nini? Mbona sielewi? Mbona sielewi hii? Okay. Bwana Yesu atusaidie sana. Hiyo ni principle ya kwanza, imeishia hapo. Mshangilie Bwana. Haleluya. Haleluya. Okay. Bwana tusaidie sana. Principle ya pili au kanuni ya pili. Kanuni ya pili. Namba 2. Niweke kwenye slide namba 2 pale. Ehe. Mwanafunzi anaelewa uzito wa msalaba. Namba 1 inasemaje? Namba 1. Naam. Principle ya kwanza kabisa ni nini? Naam. Mwanafunzi anaamini mafundisho ya Yesu. Ndio ya kwanza kabisa. Mwanafunzi anaamini mafundisho ya Yesu. Na nimekupitisha hivyo vipengele vyote kuthibitisha kwamba unatakiwa uamini kile ambacho anakifundisha. Kwa sababu Yesu aliamini kile ambacho baba yake wa mbinguni alimfundisha, akaja akakifundisha. Tunatakiwa tuamini kile ambacho Yesu alikifundisha kwa sababu kilitoka kwa nani? Kwa Baba. Tumeelewana wapendwa? Yeah. Namba 2, mwanafunzi anaelewa uzito wa msalaba. Mwanafunzi anaelewa uzito wa msalaba. Kama uelewa uzito wa msalaba, hauja qualify kuwa mwanafunzi wa Yesu. Mwanafunzi wa Yesu lazima uelewe uzito wa msalaba. Na ndio maana kuna wakati Yesu alisema ya kwamba anayetaka kunifuata na aubebe msalaba wake. Si tumeelewana? Kwa sababu Yesu aliubeba msalaba wake. Aliubeba msalaba wake. Aliubeba ule msalaba kwa ajili yetu. Aliubeba ule msalaba kwa ajili yetu. Kwa hiyo Mungu alitupenda akamtoa mwanae pekee. Ona Yohana 3:16. Yohana 3:16. Uone chimbuko la msalaba. Yohana 3:16. Yohana 3:16. Maandiko yanasema hivi: kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Alimtoa Yesu Kristo. Alimtoa mtoto wake mwenyewe. Alimtoa mtoto wake mwenyewe. Alimtoa mtoto wake mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu aliamini ya kwamba mwanangu anaweza kwenda kuwakomboa. Mwanangu anaweza kwenda kuwakomboa. Bwana tusaidie sana. Angalia Warumi 5:8. Warumi 5:8. Mwanafunzi anatakiwa aamini nguvu ya msalaba. Warumi 5:8. Tafsiri ya neno Warumi ya. Lakini Mungu anaudhihirisha upendo wake kwetu kwamba tulipokuwa tungali wenye dhambi, Kristo alikufa kwa ajili yetu. Tulipokuwa bado sisi ni wenye dhambi, tulipokuwa bado sisi tunatenda dhambi, Kristo alikufa kwa ajili yetu. Na anasema hivi, lakini Mungu anaudhihirisha upendo wake kwetu kupitia mwanawe, ya kwamba Kristo alikufa. Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Lazima tuamini, lazima tuheshimu kifo cha Kristo, ya kwamba tunapoona tunakemea pepo, pepo linakimbia. Tunapoona ni wajasiri, tunapambana. Tunapoona kwamba tunaomba na tunasikiwa, ni kwa sababu ya nguvu ya msalaba. Lazima ujue, lazima utambue nguvu ya kifo cha Yesu Kristo na uzito wa msalaba, ya kwamba aliyetufia ni Yesu peke yake. Haujaokoka tu kwa umeokoka. Kuna namna fulani ambavyo Mungu amekusaidia. Ile nguvu ya msalaba imekutoa shimoni, imekupandisha na kupeleka viwango vingine. Ni kwa sababu ya nguvu ya msalaba. Leo hii unaona unafanya biashara, mambo yanakaa vizuri, hautumii hata hirizi, hautumii chochote kile, hautumii chochote kile, na unaona wini, unasonga mbele, familia yako inaishi vizuri, mnakula, mnalala vizuri, mnakuona mpaka udenda unatoka, mnaamka mnajifuta mpaka ni tongo tongo zimejaa usoni, wengine hawajalala. Ona, ni kwa sababu ya nguvu ya msalaba, kwa sababu Yesu Kristo alitufia msalabani, na ndio maana tuko na ujasiri, ndio maana tuko na ujasiri. Kwa hiyo lazima uheshimu hicho kitu. Katika kuheshimu au kuona uzito wa msalaba kuna vipengele kadha wa kadha. Kipengele cha kwanza, lazima ujue kwamba Yesu alisulubishwa msalabani. Yesu alisulubishwa pale msalabani. Lazima uelewe, lazima utambue ya kwamba Yesu Kristo alisulubishwa pale msalabani. Kama mwanafunzi lazima ujue kwamba mwalimu wangu alisulubishwa pale msalabani. Alisulubishwa pale msalabani. Na kuthibitisha haya, angalia kitabu cha Yohana 19:14. That is the confirmation ya kwamba Yesu alithibitishwa msalabani. Yohana 19:14 inatufunulia. Anasema basi ilikuwa siku ya maandalio ya Pasaka, yapata kama saa 6 hivi. Pilato akawaambia Wayahudi, huyu hapa mfalme wenu, msulubisheni. Nenda 30, fungu la 30. Msulubisheni, huyu hapa mfalme wenu, msulubisheni. Aliwaambia Wayahudi, aliwaambia Wayahudi. Anasema baada ya kuionja hiyo siki, Yesu akasema imekwisha, akainamisha kichwa chake, akaitoa roho yake. Akaitoa roho yake. Akaitoa roho yake. Alitoa roho yake kwa sababu yangu na kwa sababu yako. Alikufa msalabani kwa sababu ya dhambi zetu. Yeye hakuwa na dhambi, hakuwa na changamoto yote ile, lakini kwa sababu ya upendo, upendo ulimsukuma akatufia pale msalabani, akakata roho, akafa kwa ajili yetu. Kwa kama wanafunzi lazima tuheshimu kifo cha Kristo msalabani. Lazima tuheshimu. Lazima tuheshimu. Usikae bila kuheshimu nguvu ya msalaba. Jua kwamba Yesu alikufa pale msalabani kwa ajili yako. Alikufa pale msalabani. Bwana tusaidie sana. Lakini namba 2, Yesu alipigwa na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Yesu alipigwa, alitandikwa fimbo, alipigwa fimbo, alipigwa fimbo. Yesu alipigwa na kwa kupigwa kwake we are free. Tumepona, tumepona. Yohana 19:1, tafsiri ya neno. Yohana 19:1. Yohana 19:1. Angalia maandiko yanavyosema. Ndipo Pilato akamtoa Yesu akaamuru apigwe mijeledi, sio fimbo. Mwambie mwenzako Yesu hakupigwa fimbo. Hakupigwa fimbo. Mijeledi. Na ile mijeledi kwa kanuni za Kirumi walikuwa wanapigwa, walikuwa wanapiga watu wa namna hiyo viboko 39. Yaani kwamba vile viboko 39 unahakikisha kwamba umeshakufa, uko tabani, uko hoi. Na wewe kuonyesha siku moja ile video ya crucifixion, si ndio hivyo? Niwahi kuonyesha hapa jinsi ambavyo yani ile fimbo, ile mijeledi akipiga akipiga ina maana kwamba akivuta nyama zinatoka. Nyama zinatoka. Nyama zinatoka. Akipiga nyama zinatoka. Yeah, exactly. Hiyo ni filamu tu. Yaani wameigiza, sio halisia. Sio uhalisia. Angalia. Ndivyo ambavyo Yesu alikuwa akiadhibiwa. Alipigwa kwa ajili yako, kwa ajili yako. Angalia, wameigiza tu hapo, not really.
Yangu Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana,